Ukifanya kazi kwa bidii matokeo huwa yanakuja, japokuwa nakwambia kwamba mafanikio huwa hayaji kwa haraka haraka kama vile wengi ambavyo wanadhani. Ili mtu kufikia hatua ya kufanikiwa, basi kuna mengi yanapaswa kupitia, na akija kufanikiwa usimpigie kelele. Alijisemea marehemu Ngwea kwamba hukuwepo wakati anatafuta, usimpangie kutumia. Producer kutoka nchini Tanzania S2kizzy anazidi kudhihirisha kwamba yeye ni moja kati ya maproducers wenye mkwanja mrefu sana hapa nchini Tanzania. Hii ni mara baada ya kuonesha cheni yake mpya ambayo amenunua hivi karibuni. S2kizzy amenunua cheni yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 25 za Kitanzania. Kwa haraka haraka hiyo cheni S2kizzy amenunua dola za Kimarekani 10,000. So ukiziconvert kwenye pesa ya madafu utakutana na pesa hiyo ya zaidi ya shilingi milioni 25 za Kitanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, S2kizzy ameshare video ambayo inaonyesha cheni hiyo na kuandika kwamba God has been good to me, I can't complain, just drop the USD. Afu akaandika hapa 10,000 to buy my new chain collection. Umeelewa? Just to celebrate this hit I make every day. Whatever you see me, just know I got 100K USD on my neck. Stop playing with the boy, young star and hustler. Umeelewa bana? Hapa namaanisha kwamba Mungu amekuwa ni mwema sana kwangu na siwezi kulalamika kuhusiana na hilo. Akasema kwamba kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ambayo ameyapata kwenye muziki wake imebidi ajinunulie cheni ya dola za Kimarekani 10,000, na amesema kwamba popote utakapokutana naye jua kabisa kwamba amevaa cheni ya shilingi milioni 25 za Kitanzania au dola 10,000 za Kimarekani. Drop comment yako niambie wewe hapa chini umeshawahi kununua kitu cha thamani cha kiasi gani zaidi linapokuja kwenye swala zima la vito, either pete, cheni, au chochote kile ambacho umeshawahi kukinunua kwa pesa nyingi zaidi, ambayo ukikaa unasema yes man, nilitoboka sana kununua pete hii au kitu hiki ambacho nimekivaa.